This window is only open for 2 weeks.
Mbele ya jaji yule yule aliyowahukumu kifungo cha mwezi mmoja iwapo watakosa kumaliza mgomo baada ya wiki mbili, muungano wa madaktari ulifika na kuwasilisha ombi la kusongezwa mbele kwa makataa hayo. Kupitia wakili wao, matabibu hao wameomba wiki zingine mbili kutoa nafasi kwa mazungumzo yaliyong'oa nanga na kutibuka hapo jana katika makao makuu ya Wizara ya Afya. Jaji Helen Wasilwa aliwaamuru kufikisha stakabadhi hizo kwa pande zote husika, ikiwa ni pamoja na Wizara ya Afya na Baraza la Magavana, kabla ya kufika mbele yake hapo kesho kwa maamuzi zaidi. Aidha, alishikilia kuwa hoja litakalotawala ni lile la makataa ya kifungo yanayotamatika hapo kesho. Huku muda ukizidi kuyoyoma na mgomo ungali upo, maafisa wa KMPDU huenda wakasalia ndani katika taasisi kama hii kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao.
Nifanye kitu nirejeshe wema.
Na humu ndani maisha huwa kawaida, hayabagui wala kutambua cheo ama hadhi ya mahabusu katika jamii. Wote, madaktari, mawakili ama majambazi, wanaishi katika hali sawa wanapojipata gerezani.
We do what we call assessment. We have what we call a reception board where we take through the prisoner by assessing and by interviewing to know if he has any skills when he's coming in, or what area you would want to learn, or you would want to learn skills and trainings. So we give them that opportunity, we share with them, we hear from them.
Hapa kama wafungwa wengine wowote wataamka thenashara na kujishughulisha na kazi mbalimbali za sulubu sawia na kuwafunza wale waliokuwepo taaluma walionayo, na iwapo hilo litakuwa ngumu, watakabidhiwa ushauri na saha.
We have a very vibrant psychological counseling, and the counselors who have been employed by the government.
Hapo awali madaktari waliapa kwamba iwapo watafungwa basi watahudumia wafungwa wengine bila malipo. Siku hiyo inaonekana kukaribia. Siku 53 baadaye, sasa mgomo huo unaonekana kuvutia hisia za kisiasa, huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akikashifu serikali kwa kuhangaisha madaktari kupitia mahakama badala ya kubidiika kutatua hali. Hapo kesho KMPDU imeandaa maandamano ya watu 10,000 watakaojumuisha madaktari wote 5,000, watetezi wa haki za kibinadamu sawia na mashirika mbalimbali ya kijamii kuwasindikiza maafisa wao almaarufu CBA 7 kupokea hukumu yao katika mahakama ya leba. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.